Tutakwenda kujifunza moyo wa mwana ndoa. Tunapoliona gari, gari ni mjumuiko wa spare parts za aina tofauti tofauti. Lakini kuna kitu kinaitwa engine ndani ya gari. Hiyo engine ndio kila kitu kwenye gari. Engine ikifa, gari haipo. Na watu wengi huwa wana opti kununua gari mpya baada ya engine kuonekana imekufa. Ndivyo ilivyo ndoa. Unapoiona ndoa inabebwa na moyo. Hali ya moyo ndio inayotoa picha ndoa hiyo iweje. Maneno ya wanandoa, mawazo ya wanandoa na matendo ya wanandoa yanategemeana na hali husika ya mioyo yao. Na watu wengi wanapoingia kwenye ndoa hawafanyi consideration ya mioyo yao ina hali gani. Hata wanandoa wenyewe wanapoanza mahusiano kuna vitu wanaviangalia. Naangalia shepu, naangalia sura, naangalia mali. Lakini wengi hawakai kuona hali ya moyo wa mwenzangu. Mwenzangu amebeba nini kwenye moyo wake? Kwa hiyo kabla ya ndoa haijaanza, unaanza kukuta waliokuwa kwenye mahusiano walikuwa wanajitahidi kujionyesha wazuri. Lakini tunapoingia kwenye ndoa, kujitahidi hakupo. Lazima uwe halisi. Sasa ukiwa halisi, vile vitu ambavyo vinaishi kwenye moyo wako ndivyo vinapoanza kuonekana kwa nje. Ndio watu hapo wanaanza kujuta, mimi sikujua, sikujua iko hivi, sikujua iko hivi, sikujua iko hivi. Lakini swala zima la ndoa ni moyo. Hali ya moyo wako ndio itakupa ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani. Unaweza kuchukulia, unaweza kuendelea kupenda, unaweza kuendelea kuona mema, unaweza kuendelea kusema mazuri, kile kilichomo ndani ya moyo wako. Amina. Kwa hiyo ndoa ni takatifu kwa sababu inatokana na Mungu. Ndoa sio wazo la mwanadamu. Ndoa ni wazo la Mungu, imeundwa na Baba, lakini aliwapa watu wake. Kwa hiyo kinachoweza kusimamisha ndoa lazima pia kitoke juu. Lazima pia kitoke juu. Ndio maana unaona kama gari imetengenezwa na Mjapani, hata spare parts za hiyo gari zitatoka Japani. Ukiona gari imetengenezwa na Mjerumani, hata spare parts zake zinatoka Ujerumani. Hivyo hivyo ndoa imetoka juu, na vinavyofanya ndoa iwe njema lazima vitoke juu. Kwa hiyo vinapotoka juu vinakuja kwa njia ya neno. Kwa hiyo watu wenye ndoa lazima wawe na mahusiano, lazima wawe na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa kusoma maandiko moja kwa moja, tutafungua kitabu cha Mathayo 12:35. Anasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Sasa ili andiko linawezekana likawa ni common, limetumika mara nyingi kwenye mafundisho, lakini leo tunalibeba ili andiko moja kwa moja kwa ajili ya kujenga ndoa zetu. Maanisha mtu mbaya na hazina mbaya, mtu mwema na hazina njema.
Sisi kwenye ndoa tunamtaka baba mwema, mama mwema. Na kanuni haituambii kwamba haiwezekani kuwa baba mwema au mama mwema. Haiwezekani kuwa mme mwema au mke mwema. Biblia haituambii. Ila ili awepo baba mwema au mama mwema, kuna mambo ya kuzingatia. Na haya mambo ya kuzingatia ndipo tunapojifunza habari ya hazina njema na hazina mbovu. Kwa ili tumpate mke mwema, mume mwema, lazima kuwe na kitu kilichotangulia kinaitwa hazina njema. Huyu mke mwema au mume mwema hawapatikani Ulaya, hawapatikani Nigeria. Mume mwema, mke mwema inategemea hazina njema iliyomo kwenye moyo wake. Tunapozungumza hazina, tunazungumza kitu kilichotunzwa, kitu kilichohifadhiwa ambacho kimewekwa kwa ajili ya matumizi fulani. Lakini leo hizi hazina hatusemi labda zimewekwa kwenye chumba fulani, hizo hazina njema, au zimewekwa kwenye mlima fulani, hizo hazina njema, au zimewekwa kwenye benki fulani. Lakini anazungumza hazina njema za mioyo. Kumbe kwenye moyo wa mwanandoa kunatakiwa kuwe na kitu kinaitwa hazina njema, ili mke awe mwema, mume awe mwema, kuna kitu lazima kitangulie kinaitwa hazina njema. Haleluya, sema hazina njema. Sasa wengi wanapoingia kwenye ndoa hawana hiyo siri, ila wanaingia kwenye ndoa wakiwa na maandalio mengineyo mengi, lakini hawana maandalio wajikute kwamba sisi ni hazina njema, ili niwe mwanandoa mwema, niwe mme mwema, niwe mke mwema. Kwa watu wanapambana shela nzuri, wanapambana sherehe nzuri, wanapambana waende honeymoon mahali pazuri, wanapambana wapate best man, wapate best man mzuri, wapate huyo nani matroni mzuri, lakini hamna consideration ya hazina njema. Lakini vitu vingine vyote ni vizuri. Unapomuona bibi harusi anapoingia na shera yake pale, amevaa, anamelemeta, kila mtu anaadimaya, lakini shela ni ya siku hii. Shela ni nyeupe, lakini shela nyeupe haina maana hazina ni njema. Ukumbuke shela nzuri ni kwa ajili ya siku moja, na mtu unavaa shela hautavaa tena. Kuna wengine wanaziweka, wanasema siku nikifa nivalishwe. Unaweza ukaiweka siku unaolewa ulikuwa chembamba, siku unakufa bonge lote. Shela inavaliwa siku moja, na ukiwa muungwana unagawa. Lakini hazina njema ndo maisha. Haleluya! Thamani ya ndoa ni hazina njema, sio shela, ni hazina njema. Kile ulichokibeba kwenye moyo wako kinapaswa kuwa hazina njema. Hicho ndio kibeba ndoa, hicho ndio kibeba ndoa, hicho ndicho kitakachokufanya ufurahi, kitakachokufanya wewe uonekane unafaa, kinachokufanya wewe ufanye maajabu. Hazina njema. Ndio tunakuta mtu amefanya sherehe ya bilioni 1. Bilioni 1 imeteketea kwa siku.
Watu wamekula, na siku hizi kumbi zinapambwa. Yaani wanataka kufanyisha waseme sijui ni mbingu, sijui ni nini. Yaani kumbi zinapambwa kule juu, huwezi kuelewa ni kitu gani. Huko pembeni huwezi kuelewa ni kitu gani. Chini huku inatandikwa kitu, keki inapanda kutokea hapa inafika darini. Lakini kama hazina sio njema, unaweza ukashangaa ndoa inaweza ikadumu miezi 3, watu hawaongei, watu wamehama vyumba, watu wana kesi za kutosha, watu wameshapizana kuachana, watu wameshapigana vitu havyo, lakini kilichoandaliwa siku ya kuanza ndoa hakibebi maisha ya ndoa. So mimi kama mtumishi wa Mungu sikatai hayo mapambo, sikatai shela nzuri, sikatai vitu vizuri, lakini cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Tusiwekeze kwenye vitu vya mpito ambavyo havina nguvu ya kubeba ndoa, tukaacha kusudi mama kwamba lazima tukubali moyo wenye hazina njema ndio moyo unaofanikisha ndoa. Huu moyo hazina njema unaomfanya mwanandoa kiume awe mwema, mwanandoa wa kike awe mwema. Hii hazina njema inapatikanaje? Inawezekanaje kupatikana? Je, ni gharama sana kiwango ambacho wanandoa inabidi tu waende hivyo hivyo, waanze kuishi maisha magumu, kwa sababu watu wanapooana hakuna mtu ana expect kwamba kesho naondoka, kesho nagombana, kesho nina kesi. Hakuna mtu. That day ukimwangalia kila mtu ana matarajio, kila mtu ana matumaini. Everyone is so happy. Hakuna mtu anayesema kesho nitakuwa na kesi, kesho nitakuwa mahakamani, kesho nitakuwa na vikao. No one. Lakini vitu vya kwenye moyo ambavyo havijafanyiwa kazi vimeingia kwenye ndoa, au ndo enemies, au ndo true enemies wa ndoa. Kwa wanandoa lazima waelewe kwamba hazina njema ndo kibeba ndoa. Hazina njema ya moyo ndo kibeba ndoa. Oh, haleluya. Sasa tutaangalia hiyo hazina njema kwenye mioyo yetu inawezaje kuzaliwa, inawezaje kuumbika. Hazina njema, moyo hazina njema ujengwa kwa neno. Moyo hazina njema ujengwa kwa neno. Sasa hapa watu ndo hawapendi, hawataki. Hawataki. Wangependa kusikia moyo hazina njema ujengwa kwa kupakwa mafuta. Yeah. Watu wanataka shortcut. Lakini kanuni imetukatalia. Moyo hazina njema ujengwa kwa neno. Haleluya. Tungependa kusikia labda moyo hazina njema ujengwa kuombewa. Lakini haiko hivyo kwenye kanuni za kiroho. Moyo hazina njema unajengwa na neno. Hivyo kila mwanandoa anahitaji kuwa na desire, anahitaji kuwa na hitaji la mwendelezo juu ya neno la Mungu. Kwa sababu tushaona kama vile gari inabebwa na injini iliyo nzima. Gari ni injini. Hivyo hivyo ndoa ni moyo. Moyo ukiharibika ndoa inachacha. Kwa hiyo ili sasa tuangalie mioyo yetu inakuwa hazina njema. Kinachojenga mioyo yetu iwe hazina njema ni neno, ni neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tutaangalia hapa, fungua Zaburi 37 mstari wa 31.
Anasema sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Kwa neno la Bwana limo moyoni mwa mwanandoa. Na huyu mwanandoa hatua zake hazitelezi hata anguke. Sasa ili neno linapokuwa kwenye moyo, ndipo tunasema huu moyo ni hazina njema. Oh God, nataka niwaambie watakatifu, hakuna kitu kingine chochote utakiweka kwenye moyo wako alafu moyo wako uwe hazina njema. Ni neno peke yake likikaa kwenye moyo wako, ndipo moyo unakuwa addressed, unatambulikana kwamba huu moyo ni hazina njema. Amina. Na sasa ili neno linapokuwa hazina njema ndani yako, ndipo sasa unafaa kwa matumizi ya ndoa. Inakuwa rahisi kulimaintain lile penzi, inakuwa rahisi kuongea vizuri na mwanandoa mwenzako, inakuwa rahisi kutumikiana na mwenzako, inakuwa rahisi kumwazia mwenzako mema. Kwa nini? Hazina, hazina. Kwa hiyo moyo wa mwanandoa umebarikiwa kwa kuwa umebeba neno ambalo linaufanya huo moyo uwe hazina njema katika jina la Yesu. Tutasoma andiko lingine, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Anasema tena Waebrania 8 mstari wa 10. Anasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana nao, nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe. Kwa hii mioyo yetu haipo kwa ajili ya chochote, hata kama wewe sio mwanandoa. Hii kanuni ina apply uwe msichana, uwe mkaka bado hujaamua kuoa, uwe mjane, uwe single mother, uwe sijui mtu gani. Huu moyo ni kwa ajili ya neno. Anasema ili neno lake anataka liandikwe kwenye mioyo yetu. Neno lake liandikwe, liweke alama zake, libaki kama maandishi kwenye mioyo yetu. Anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo nitaziandika. Haleluya. So si tunaona maandishi haya, maandishi nifate kwa makini sana, naweka msingi wangu mzuri tu. Haitamaanisha kwamba moyo wako utakuwa hazina njema. Yaani Biblia unaolala nayo haiwezi kuhamia kwenye moyo, ila haya maneno paka yaandikwe humu kwenye moyo wako. Kuna vibao vya nyama, kuna vibao vya kiroho. Hivyo vibao vya kiroho viliwekwa purposely ili Roho Mtakatifu aliye mwandishi stadi wa neno aweze kuandika haya maneno, yatolewe kwenye vitabu hivi, alafu wewe unapoyaingiza Roho wa Mungu anayaandika kwenye vibao vya moyo wako. Akiandika mpende jirani yako kama nafsi yako, ikiandikwa hapa yanakuwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa wewe hauishi maandiko, maana yakiwa kwenye kitabu, hayajaandikwa kwenye moyo wako, Yanakuwa maandiko. Roho wa Mungu akiandika haya maandiko kwenye moyo wako, hayawi tena maandiko, yanakuwa neno, neno linalohuisha. Wanandoa tupo, mpigie Bwana makofi na sifa. Jamani, hiki ndio kitu amenipa Roho wa Mungu, wala siwezi kupepesa macho. Amenipa Roho wa Mungu kwa ajili ya wanandoa, kwa sababu hapa ndipo kwenye shina la tatizo. Sometimes tunadina matawi, tunapiga kule, tunapiga kule, lakini hasa shina likiharibika, basi matawi yote yanaharibika. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo linatakiwa lichukue mahali pake kwenye moyo wako, kwa sababu hiyo ndio faida ya ndoa. Hiyo ndio raha ya ndoa. Huo ndio ushindi wa ndoa. Oh God, sema Roho Mtakatifu, moyo wangu uwe moyo unaofaa kwa ajili ya ndoa. Leo natamka, wewe moyo wangu uliundwa kwa ajili ya neno, utalibeba neno ili ufae kwa ajili ya ndoa yangu katika jina la Yesu. Sasa ili neno likae kwenye moyo, kitu cha kwanza anachotakiwa mwanandoa akifanye kila siku ni kulila neno, kulila, kula neno, kula neno. I like it. Kula neno. Kwa wanandoa ili washibishe mioyo yao kwa neno, wanahitaji kulila neno, sio kulisoma, kulila neno. Unajua mtu aliyekula amekula. Wewe ndo unajua nimekula, unajua nimekula. Na mtu kama ajala ajala. Sikiliza, Biblia inasema, tutasoma kidogo maandiko. Yeremia 15:16. Yeremia 15:16. Yeremia 15:16. Maandiko yanasema hivi: maneno yako naliyaona, maneno yako yalionekana, nami nikayala. Kwa hapa, kabla tujaangalia furaha, matokeo ya kulila neno, lakini tunaangalia kwamba ili neno ili kae moyoni, yanipasa kulila. Jamani, neno ni chakula cha roho au mioyo ya wanandoa. Amina. Bwana asifiwe. Tunapofika kwenye ndoa, watu wanaanza kusema umenenepa, wewe umenenepa. Yani lazima mtu atakutupia hilo neno, hata kama uko vile vile, umenenepa, umeanza kunawili, yani unapendeza. Hiyo ni kimwili, kuna katofauti kwa sababu maisha yamebadilika. Lakini assignment ya wanandoa inapaswa kuwa ni kula neno kila siku. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndoa yangu hainufaishwi na vyakula vyangu navyokula mwilini. Ndoa yangu inanufaishwa na nini nakula kwenye roho yangu, nini nakula kwenye moyo wangu. Very important. Kwa kila mwanandoa anahitaji kuchukua kwamba hii ni assignment yangu. Kikawaida ya tunakula mara tatu kwa Tanzania. Mataifa mengine ya baridi awali kama tunavyokula sisi huku. Yaani hivi ni vituko the way tunavyokula. Tanzania anaweza akala mpaka saa 6 usiku anakula tu maharage kisamvu anakula na liugali afu la baridi, anakula tu. Wenzetu hawaishi hivyo, lakini tuache watu wanavyoishi. Tuseme tu ukweli, tuchukue culture yetu kwamba sisi tunakula mara tatu kwa siku. Basi tuigeuze iwe katika namna ya chakula chetu cha kiroho kama wanandoa. Kama tunavyokula chakula cha mwilini tunapata ustawi wa mwili, tunajengeka kimwili, hivyo hivyo tule katika hali ya roho zetu Ili tustawi ndani ya mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu ikistawi, ndoa inastawi, watoto wanastawi, oh God, biashara inastawi, oh God Jehovah, kila kitu kinaenda, kwa sababu kila kitu kinaendana na ustawi wa mioyo yetu, na kistawisha mioyo yetu kipo. Kwa hiyo hatuna budi kukitumia mara zote ili ustawi uwe kamili. Na nimeongea wanandoa. Sasa utasoma mwenyewe tena Ayubu 22, 23, 12. Lakini tena utasoma Luka 4 mstari wa 4, na tena utasoma Mathayo 4 mstari wa 4. Kitu cha pili unachohitaji ukifanya ili neno liweze kuingia kwenye moyo wako, nimesema ya kwanza ni kulila neno. Ya pili ni kulipa nafasi ya upekee. Lipe neno nafasi ya upekee. Lakini nataka niwaambie watakatifu, sisi wanandoa hatuna budi kulipa neno nafasi ya umaalumu. Bwana, cha thamani ni cha thamani. Mtumishi wa Mungu Daudi kuna maneno anayaongea kwa habari ya kulipa neno upekee wake, uthamani wake. Tutasoma tu neno moja. Fungua Zaburi 119 mstari wa 72. Anasema, sheria ya kinywa chako, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Amina. Na nataka tukiri hiyo neema. Nataka tukiri hiyo neema. Utasema kutokea kwangu, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. My Lord. Sasa hapa kuna maelfu ya dhahabu na fedha, na hapa kuna neno ambalo ndilo linalokufanya wewe uwe mwema na ndoa yako iwe njema na maisha yako yawe mema. Lakini maelfu ya dhahabu na fedha hayawezi kuwa na nafasi ya kufanya kuwa mwema. Hayana nafasi ya kufanya moyo wako uwe mwema. Hayana nafasi ya kutengeneza chochote chema kwa mwanandoa mwenzako. Sasa unapewa kuchagua hapa maelfu ya dhahabu na fedha, hapa umepewa neno kwenye sahani ambayo inakufanya wewe kuwa mwema. Jamani, tukiwa genuine kabisa, tunachagua nini? Chupa au hapa sahani? Tunachagua wapi? Tukiwa genuine kabisa, unachagua wapi? Hapa kwenye maelfu ya dhahabu na fedha au kwenye neno ambalo unafanya uwe mwema, unachagua wapi? Mko genuine kweli? Lakini kama hauna neno, maelfu ya fedha na dhahabu yatakuingiza kwenye maangamizi. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Ndio maana Bible inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote nafanya nini? Fedha na dhahabu tu zinapokuwa kwenye ndoa haziwafanyi wanandoa wawe wema, hazifanyi mioyo ya wanandoa iwe hazina njema. Ndio utakuta mlianza vizuri, imeingia fedha, majina mazuri yanapotea, mnaanza kuitana we mdudu. Kwa hiyo cha kwanza lazima kiwe cha kwanza, lazima neno liwe ndio msingi wa ndoa, sio hela. Hela haifanyi mioyo ya wanandoa iwe hazina njema, lakini neno linamfanya mwanandoa awe na moyo hazina njema, ambapo mwanandoa anakuwa mwema. Hata hela zikija, mwanandoa anakuwa mwema. Hata akiwa bilionea anakuwa mwema, anaongea vizuri, anawaza vizuri, anaamua vizuri. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu.
Mtibuko kwenye jamii ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu bado watu hawajui cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Fedha na dhahabu hazina nguvu ya kuratibu moyo uwe mwema, lakini neno lina nguvu ya kuratibu moyo na kuufanya moyo uwe mwema, ufae kwa ajili ya maisha ya kila siku kwenye ndoa. Haleluya. Jamani, hamna kitu kizuri kama kwenye ndoa kuwe na amani. Haleluya. Mkilala mmeelewana, mkishinda mmeelewana, mkiondoka mmeelewana, mkirudi mnaelewana. Oh God, mnakula mnaelewana. Hicho ndicho ambacho kilikuwa ni kusudi la Mungu kutupa ndoa. Ndoa sio uwanja wa machafuko. Lakini kama moyo hauna hazina njema, oh God. Sikiliza, huyu mwanandoa kwa nini mara mwisho alimpiga mwenzake? Kwa nini? Labda niwape tu hicho kisa ili muweze kuelewa kwamba hazina njema ni ya muhimu. Walipata tenda na huyu dada ndo alipata tenda. Kapata tenda kampuni fulani ya Kihindi, wamefungua kituo cha watoto yatima. Amepata tenda ya milioni 15 kusambaza vyombo, kupeleka vyombo kwa watoto yatima. Sasa ametumwa karani ili aje kuhakiki vitu sahihi ambavyo anatakiwa supply. Sasa wameenda dukani, hamna meza, wameenda sasa wako kwenye simu, wanatiki iko sawa, hicho sawa. Sasa huyo karani kakaa hapa na huyo mama kakaa kama hapa, lakini simu ziko hapa, anamwelekeza. Sasa kuna mtu akapita, akapita akaenda hivi, akapita tena akaenda hivi, bado watu wale wamekaa pale. Sasa huyo mjumbe akaenda kwa mume, sema, nimemkuta mke wako pale analijamaa. Huyu mwanamume amekuja aulizi, kachukua tu fagio, kachukua fagio la kufagilia nje kule, chelewa. Yeye anaanza kutandika tu, anatandika, anatandika. Alihold ile simu for 2 weeks. Asubuhi mwanamume gani anapiga na hamna kitu, lakini angemuua mwenzake. Kwa nini? Hazina. Hazina ikiwa mbaya hamna kujizuia. Hazina ikiwa mbaya hamna control. Hazina ikiwa mbaya hauchagui cha kufanya, unakuwa kama mnyama. Lakini ni mpenzi wako. Haleluya. Kwa unahitaji kuwa na hazina njema ili uende kwa upole, uende kwa utaratibu, uwe na subira, uelewe maana na tafsiri kabla ya kuchukua hatua. Nimeongea, haleluya. Kitu cha tatu, ili uweze kuingiza ili neno na moyo wako uwe hazina njema, kitu cha tatu unachokitaka ni kulipenda neno. Love the word of God. Lipende neno la Mungu. Tutasoma maandiko. Fungua Zaburi 119 mstari wa 97. Zaburi 119 mstari wa 97. Tasoma. Anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutasema si wote, mtanirudia mimi hapa. Sema, sheria yako naipenda mno ajabu. Sema tena, Utarudia kutokea kwangu. Sema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Amina. Jamani, naomba niwaulize wanandoa, nani amewahi kupenda? Yaani umependa. Yaani umependa. Wengine ambao mnagoma, hamjapenda, eti watu wangu hujapenda wewe. Unajua kuna vitu vinatokea kwenye moyo ndio unajua umependa. Kuna kitu kinaendelea juu ya yule unayempenda. Kwa sababu utaanza kusikia anaishi ndani. Amina. Unaanza kusikia unamuwaza. Unaanza kusikia anakuwa maneno yako ya ndani. Unaanza kusikia ndani anakushughulisha. Unasikia unamisi. Ukimfikiria unahisi furaha ya ajabu ndani. Ukimfikiria unaweza kusikia kicheko. Hivi naongea, haleluya. Jamani, hamna mtu hapa. Hebu ulize jirani yako, umewahi kupenda wewe? Sasa neno la Mungu ili uweze kulifanya kuwa hazina ya moyo wako, unahitaji kulipenda. Kwa maana ipi? Yaani haitakiwi kama vile mtu anakushinikiza kuliingiza neno, kulisikia neno, Haitakiwi. Inatakiwa iwe msukumo wa ndani, msukumo wa ndani. Naongea na wanandoa. Jamani, mimi nawaambia, yani ndoa ikiwa na neno inaishi. Neno likikaa kwenye moyo, ndoa inaishi. You enjoy, you enjoy, you relax. Hamna frustration, hamna mzigo, hamna vilio, hamna kuteseka, hamna dhoruba. Yani, oh God. Kadri miaka inavyoenda, unaiona ndoa yako inazidi kuwa mpya. Naongea na watakatifu. So, cha kwanza, ili uweze kuliingiza neno, unahitaji kulipenda. Unahitaji kulipenda. Huyu mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza, sheria yako naipenda mno ajabu. Basi angeishia tu mno. Mno ajabu. Mimi ananichanganya. Mimi nimechanganyikiwa, lakini mtu mwingine amechanganyikiwa hapa ni Monyo. Nimemuona amechanganyikiwa. Sheria yako naipenda mno ajabu. God. Amina. Sasa hicho kiwango kitakupa, kama kitu nakipenda, utakiingiza na ukiingiza na ukiingiza, utakifahamu, utakielewa, utakiamini, utakitumia. Nataka nikwambie, neno likianza kuingia bila utaratibu ndani yako, likaanza kuingia kama mafuriko, neno, maisha yako yanakuwa heavens on earth, yanakuwa ni mbingu duniani. Yani utasherekea, haleluya. Nini? Neno tu liko moyoni. Oh God. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo vinatupa kuliingiza neno ndani yetu na kufanya hazina za mioyo yetu ziwe njema. Pigie Bwana makofi na sifa. Haleluya. Sasa neno likishaingia ndani yako, ndipo linampa nafasi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kuyaongoza maisha yako. Neno linapochukua nafasi kwa mwanandoa, ndipo Roho Mtakatifu anapoanza kuyaongoza maisha yako, kuyatawala maisha yako, kuzalisha vitu vya kiungu kutokea ndani yako. Kwa hiyo Neno linapokaa ndani yako, Roho Mtakatifu sasa ndiye anayezalisha tunda la Roho, tunda la Roho kutokea ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitu tunakiita tunda la Roho ndio maisha ya wanandoa. Yaani if tunda la Roho halipo, hiyo ndoa iko jangwani. Kinachofanya ndoa iwe njema ya baraka, pawepo na tunda la Roho. Na tunda la Roho haitokei kwamba leo nawaombea, leo wanandoa nawaombea, kila mtu hapa ataondoka na tunda la Roho. Hamna. Tunda la Roho ni zao la neno la Mungu kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Haitokei tu kila keki tunda la Roho. Haitokei ukienda kwa nabii akakupa jiwe, hautapata tunda la Roho. Ukienda ukatembea na maudongo kwenye pochi, hautapata tunda la Roho. Utapata mapepo, lakini sio tunda la Roho. Kwa hiyo tunda la Roho lazima ukubali kuwa mtu wa neno. Bwana asifiwe wanandoa. Haleluya. Sasa tukisema tunda la Roho ni kitu gani? Tunda la Roho ni moja. Ni hili moja. Tunda la Roho ni upendo, liko moja. Sasa likiwepo tunda la Roho upendo, ndo amani inakuwepo. Hujawahi kuona kukiwa na upendo amani lazima iwepo. Upendo ukiwepo furaha ipo. Upendo ukiwepo utu wema upo. Upendo ukiwepo fadhili zipo. Upendo ukiwepo uaminifu upo. Sio wanandoa mnakodoleana macho kwenye simu zenu mshindwe. Mtu anaingia na simu mpaka nani chooni. Hey. Oh God. Simu inafichwa. Simu imekuwa simu password. Kuna password hizo. Zinachorwa, yani zinachorwa huwezi kuelewa. Kama Kichina. Oh God. Hii yote ni nini? Tunda la Roho upendo. Linapokuwa halifanyi kazi, uaminifu haupo. Ndio sasa kuna gharama ya kuficha. Unaficha, unaficha, unakuwa mkali. Kwa nini umeshika? Kwa nini umesogelea? Kwa nini? Kwa nini? No. Si jamani, mwili mmoja, mwili mmoja, haleluya. Mwili mmoja, njia moja, maamuzi mamoja, mipango mamoja, kila kitu moja, kila kitu moja. Simu je? Simu sio moja. Simu ndo zinabaki kuwa mbili. Oh God, yo. Sema mwanamke wewe. Kuna siri ya ajabu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Maisha ya ndoa yanahitaji kitu kinaitwa tunda la Roho. Kwa tumesema upendo ndio kuna amani, kuna furaha, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna uaminifu, alafu kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Oho. Amina. Uvumilivu ni tunda la Roho, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni hali ya kungoja kwa matumaini mpaka chema kitokee. Katika Roho Mtakatifu, mtu akiwa na uvumilivu anakuwa na roho nzuri, anakuwa na roho nzuri, anafanya vizuri. Duniani kule ukisikia namvumilia tu, we hapo mtu anavumilia, amuongeleshi. Oh God.
Kila kitu atapata kibano, kila kitu kibaya, kila kitu kibaya, mnamvumilia tu. Lakini katika Roho Mtakatifu ukiwa unamvumilia mtu unamfanyia kila kitu chema ili ageuke. Unachokisubiri chema hakiwezi kutokea ukifanya mabaya. Unapokisubiri chema kitageuzwa kwa kazi njema za Roho Mtakatifu zinazozaliwa ndani yako kuendea mwingine. Naongea haleluya. Kuna mama anapozaa mtoto, nazaa mtoto anaanza kumvisha pampers. Sasa ule mtoto atoi taarifa kwamba pampers hii ulionivisha nitakaa nayo lisali moja. Amna. Mama amejipiga kanunua pampers. Akivika tu mtoto katoa chwa tayari. Oh, tayari. Sasa hawezi kukaa, anaungua, anatoa tena kwa upendo. Anatoa mwanamke huku ana smile, anafuta. Akijua kabisa huyu mtoto kadri anavyokuwa atatoka katika hii hali, ataanza kusema nataka kwenda chooni. Hakuna mama anamchukua mtoto wa mwezi mmoja, kamvalisha pampers, kajisaidia baba, we kwa nini umejarishia? Kwa jina la Yesu ukome. Amna. Kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Jamani, nataka niwaambie, vitu vinaweza kubadilika, mambo yanaweza kubadilika, lakini anahitajika mtu mwenye tunda la Roho ili amsaidie mwingine kubadilika. Amina. Unaweza kumwona mwenzako ana struggle kwenye eneo fulani, mimi namvumilia. Napomvumilia nafanya nini? Nasema mema juu yake, namuita majina mema, namuombea, namtolea sadaka. Jehova, katika siku sio dhani huyu mtu atabadilika, kwa sababu ninaishi tunda la Roho, uvumilivu. Nimeongea na watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna kingine kinaitwa upole. Kinaitwa upole. Upole kwenye ndoa sio ujinga. Mtu anapokuwa mpole ni matokeo ya hali ya kukubali kumtumikia mwingine. Unapoona upole unaua kila kiburi. Roho ya upole ni roho ya kutumikia. Unapoona mtu mpole, ndani yake ni mnyenyekevu. Jamani, upole sio kukunja shingo. Upole sio mwendo. Upole sio mavazi marefu. Upole ni hali ya kutumikia sauti ya mwingine. Unakubali kupata maumivu, kuingia gharama ili mwingine aweze kuinuka kwa neema ya utumishi wako. Na mimi niwaambie, maisha ya ndoa ni kutumikiana. Amina. Hivyo kila mwanandoa anapaswa kuwa mpole kwa mwenzake. Oh God. Ninapokuwa mpole, niko tayari kuacha mambo yangu, niko tayari kuingia gharama, niko tayari kuwa mjinga juu yangu, juu ya akili zangu, ili mwingine mwenzangu afaidike. Tunatumikiana. Oh God. Naongea na wanandoa. Kwa hiyo sisi kama wanandoa leo nawapanda katika neema ya kuwa moyo udongo mzuri, amini, kuwa moyo hazina njema katika jina la Yesu. Narudia, leo nawapanda wanandoa katika neema ya moyo hazina njema katika jina la Yesu. Tunapokuwa kwenye hali ya moyo udongo mzuri, ndivyo mambo matatu ya muhimu kwenye ndoa yanafanikiwa. Jambo la kwanza linalofanikiwa ni kuacha. Kuacha.
Kwamba sisi wanandoa hatuendi na kila kitu. Hatuendi na kila kitu. Kuna mambo ukishaingia agano la ndoa, kuna mambo ya kuacha na yanatofautiana kulingana na kila ndoa, kwa sababu kila ndoa ni unique. Hivi naongea, kuna mtu anajikuta kabla hajaoa alikuwa anakula kwa mama ntilie. Eric yupo? Hivi ni Eric au? Ya kuzoea hivyo. Kuna mambo ya kuacha. Kule kwa mama ntilie jina lako lipo. Sahani yako ipo. Unaelewa? Yule mama ntilie amekuatamia. Wewe ndio mteja wako wa kudumu. God. Sasa matokeo yake umeoa bado mama ntilie. Wewe ni mama ntilie. Ukifika kwa mke wako, unajua bwana nipe juisi tu. Nipe juisi. Leo nataka maji tu. Kuna mambo ya kuacha. Mama ntilie afe kwa jina la Yesu. Sio afe umziki, yani kwenye maisha yako. Kuna mambo ya kuacha. Ulizoea. Mam, mam, mam. We kila kitu mam, mam. Kuna wale wanaitwa mtoto wa mama. Ni usumbufu mkubwa. Kila kitu unaenda kumwambia mamangu, kila kitu kwa mama yangu, kila siku mama yangu, kwa mama yangu, kwa mama yangu. Kuna ndoa pia inaniuma. Lakini mama ndo ameiachanisha hiyo ndoa. Anasema simpendi huyu mwanamke. Simpendi. Sasa wewe mama, wewe mama, wewe unazijua hisia zangu. Mimi mwanamke mimi nimempenda. Sasa wewe ndo unaoa au mimi? Watoto kanyang'anya nao. Kila kitu amechukua. Hela za mtoto wake anamiliki yeye. Kila kitu yeye, yeye ndo sauti. Yaani yule mtoto bado kama yuko form 2 ndo anavyomfanya. Kaoa, kamfukuza mke wake, kamfukuza, kamfrustrate. Unajua mama amemfrustrate. Dada watu sasa hivi amelazwa huko Bukoba, kalazwa yuko hoi. Nimetoa amri aletwe Jumanne hayo hapa. Yule kijana hana ufahamu, hana cha kufanya. Anasema mama, sasa mimi mamangu namuogopa, mama, mama. No. Bible inasema unatakiwa uwaache watu wa nyumbani mwako. Mama anatakiwa awe mshauri, sio center, sio nguvu ya maamuzi, sio mwendesha ndoa. Mwendesha ndoa ni mmoja tu, anaitwa Yahweh. Ndio maana ndoa sio pembe nne, mama hayupo pale. Ndoa ni pembe tatu: mume, mke, Mungu. Hiyo nafasi ya mama leo iondolewe kwa jina la Yesu. Mama yeye anahesabika kwenye matawi huko, mshauri, na ushauri wake unaweza kukubalika au kukataliwa. Sio mwendesha ndoa. Jambo la pili, muda wangu umeshaisha. Naona coordinator ananiangalia. Kuambatana. Kuambatana. Kuambatana maana yake nini? Moyo kwa moyo, mioyo imeshikana. Kila kuambatana maana yake kila kitu shirika. Lakini kama hakuna kuacha, kuambatana hakuwezekani. Kuna mtu anajikuta hajaacha marafiki, kuna marafiki wanakuchukulia muda wako. Ukishatoka kazini kwenye kijiwe cha rafiki, unarudi nyumbani kwako saa 5. Hujaona watoto, hujamuona mke wako, tayari ni usiku. Unaishia tu seksi, kulala, lakini hakuna mwingiliano. Natakiwa uwe pale, mle pamoja, mbondi, haleluya. Sio Unajikuta marafiki wamechukua ndoa yote. Wasikia njoo huku bwana, njoo huku. Huyo mwanamke si utamkuta tu. Huyo mwanamke yupo tu. Hamna. Ili uweze kufanya ndoa yako iwe hai, unatakiwa upate muda na mwenzi wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho. Oh. Ni mwili mmoja. Mwili mmoja. Lakini sasa mwili mmoja unategemea kuacha ambatano, ndio mwili mmoja. Bible inasema alichokiunganisha Mungu, muunganiko wa kimaajabu. Mungu ameunganisha paka yule aliyetoka kaskazini na yule ametoka kusini, wamekuwa mwili mmoja. Kila kitu kimeingiliana paka hamna tofauti, mwili mmoja. Mungu akimuona huyu anamuona huyu. Mwili mmoja, neno moja, wazo moja, kubaliano moja, damu moja. Ndio maana mkikaa hivi mnaanza kufanana, tabia mnafanana. Mimi sasa hivi nimechukua asilimia 90 za tabia ya mume wangu. Nakwambia mimi sikuwa hivi, unaweza usielewe, sikuwa hivi. Kadri mnavyoambatana kuna kitu kinazaliwa kinaitwa mwili mmoja. Kunakuwa na mwingiliano wa kimaajabu. Oh God. Na huu mwili mmoja haijawahi kutokea kwamba kuna tofauti, ila adui anachokiwinda ni mwili mmoja kutokufanikiwa. Kwa nini? Maandiko yanasema mpende mke wako kama mwili wako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Anasema ni yupi kwenu ambaye anaweza kuuchukia mwili wake? Bali kila mmoja uulisha na kuutunza. Kwa hiyo mnapokuwa mwili mmoja, mwili wa mke wako ni kama wa kwako. Amina. Kwa mimi siwezi kuwa napiga pamba kali, perfume za kinani, za kiDubai. Unanielewa? Afu mke wako hamna kitu. Hamna kitu. Yaani hata unaona ametupia tu kigauni cha 15,000, wewe shati hilo shati linasoma 250,000. Mke wako kapiga kigauni visando, mboga, hela mboga ikibaki pala piga piga na piga piga apate angalau kigauni. Wewe ukitokea hivi mke wako anaonekana nani, mfanyakazi wako kule nyuma. Unasema atufit. Bwana asifiwe. Mwili mmoja ni kitu cha muhimu sana, na watu ambao wameambatana ndio kuna kitu sasa. Mwili mmoja kuna enjoyment ya sex ambao pia siwezi kwenda deep kwa sababu kuna watoto. Haleluya. Lakini hili lote ni zao la moyo ambao ni hazina njema. Naziona ndoa njema katikati yetu katika jina la Yesu. Nasema naziona ndoa njema katikati yetu katika jina la Yesu. Hakuna vita, hakuna mgogoro, hakuna chuki, hakuna kufa mapema, hakuna magonjwa, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuchoka mwili, hakuna kukata tamaa, hakuna mashtaka, hakuna vikao, kwa jina la Yesu. Natamka hiyo neema leo iumbike kwenye moyo wako, moyo uliobeba hazina njema uwe miliki yako ya halali. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Naomba usimame. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Inua mikono yako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe